Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mipota wako Biologist Andrew bana mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekeleana hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada hapa namzungumzia One Piece in Town, anajulikana kwa jina la Irene Uwoya bana, kuwashangaza watu wengi sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii amekuwa ni gumzo kubwa sana. Hii ni baada ya mada huyu bana kufungua kanisa linalojulikana kwa jina la Friend of God Ministry of Tanzania bana. Ni kanisa fulani hivi ambalo for sure limekuwa na gumzo kubwa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, lakini kutokana na muonekano wa mwanadada Irene Uwoya, kwa sababu kipindi fulani hivi Irene Uwoya amekuwa akitrend sana juu ya muonekano wake mitandao ya kijamii, katika zima la mavazi ambayo anavaa, lakini vile vile juu ya mwili wake venye ambavyo ameuweka, kuchorachora matatu na mambo mengine mengi sana ambayo yanaonekana kwa mwanadada huyu kama vile yamekuwa sio rafiki kwa hiki ambacho ameenda kukifanya, kwa maana kwamba ameenda kufungua kanisa hali ya kuwa anafahamu ya kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo anazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba hana muonekano wa yeye kuwa na uongozi wa kanisa kutokana na mambo haya ambayo anayafanya. Na hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki. Hii ni kutokana na maneno mengi ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mwanadada Irene Uwoya amekuwa kama vile ameforce hivi kufungua kanisa kiasi kwamba ana muonekano pamoja na kasumba mbaya hivi, pamoja na maelezo mengi ambayo amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii, sifa mbovu ambazo amekuwa akimpatia mwanadada huyu juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba mwanadada Irene Uwoya bana alisha kutoka kimahusiano na bwana mkubwa Dogo Janja kutoka Arusha bana, na ni kitendo ambacho for sure kimekuwa kikizungumzwa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kwa nini aliweza kutoka na mtoto mdogo kama yule. Lakini vile vile mwanadada huyu Irene Uwoya amekuwa ni mtu ambaye akikutwa na rumors nyingi sana za muonekano, kwa maana kwamba amekuwa akivaa mavazi ambayo kama vile halizishi hivi katika swala zima la tamaduni zetu za Tanzania, amekuwa na mavazi fulani hivi kama vile ya kujiweka wazi sana. Sasa kwa haya ambayo yanaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii, watu wengi wamesema kwamba sidhani kama ile kanisa lake linaweza likafika popote, kwa sababu limeanza kurushiwa maneno hivi sasa kabla ya kufika popote pale. Kwa hiyo haya maneno bwana yamekuwa ni kama vile silaha hivi kwa mwanadada Irene Uwoya, kwa sababu baada ya maneno ambayo amezungumza kwa mitandao ya kijamii, naye pia alizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba muonekano wa mtu bwana huwezi kumfanya eti ashindwe kuendesha kanisa, hapana bwana. Na ndio maana kipindi kile Yesu alikuja duniani kwa wale waovu na wala sio wema. Sasa niliuona uovu wangu na ndio maana nikaamua kutubu, sasa nimemrudia Mungu wangu, na ndio maana nimeamua kuhamisha kila kilicho changu kuhamisha kwenye kanisa ili nimtumikie Mungu wangu. Sasa nashangaa haya ambayo nazungumza kwa kijamii. Ni kweli kipindi cha nyuma nilikuwa na maneno mengi ambayo nazungumziwa mimi kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba sina muonekano mzuri, siendani na tamaduni zetu za Tanzania, lakini hivi sasa nimeamua kujirekebisha na kumrudia Mungu wangu. Sioni sasa kosa liko wapi, kwa sababu mashabiki wamekuwa wakinirushia sana maneno kwa kijamii kuonekana kwamba siwezi kumiliki kanisa. Sasa mimi kuadhirishia tu kwamba nimeweza kusimama na Mungu wangu, niliamua kutoka hapa Dar es Salaam na kwenda Mbeya kukutana na baadhi ya watu ambao kiukweli sikuwahi kukutana nao before, lakini ni Mungu tu ametukutanisha kwa sababu kulikuwa kuna lengo ambalo Mungu ameliweka ndani yangu, ndio hili ambalo nimeamua kulitimiza la kufungua kanisa la Friend of God. Kwa hiyo kitu ambacho naomba watu wangu wa Mungu tumrudie Mungu hivi sasa. Kitu ambacho naomba pia kwa wale ambao bado hamjaweza kujiunga nasi, basi ni muda wako hivi sasa. Nimeanza kusambaza Biblia na Biblia hizo naomba zisomwe na kila mtu, kwa maana kwamba msichukue tu hizi Biblia kukaa nazo ndani iwe kama pambo, na ifahamike kwamba Biblia ina maneno matamu matakatifu ya Mungu. Kwa hiyo mkiwa mnafuatilia, basi mnaweza mkatoka kwa namna moja au nyingine sehemu ambazo mlivyo mkaenda kwa Mungu ambaye ametufanya tuishi hapa duniani. Na hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Irene Uwoya, the one piece in town hapa Tanzania bana. Na ikumbuke kwamba kazi kubwa ya mwanadada huyu bana ilikuwa ni Bongo Movie. Sasa hivi sasa ameamua kurudi kwenye kumwabudu Mungu na kumtumikia kwa kufungua kanisa linalojulikana kwa jina la Friend of God Ministry bana. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana na kutrend kinoma noma kwa mitandao hiyo ya kijamii juu ya mwanadada Irene Uwoya bana kufungua kanisa na watu kuanza kumrusha maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba hana muonekano wala mwenendo wa hapa naizungumzia.
Masuala ya kiimani kwa sababu ana muonekano wa kihuni hivi kutokana na kile ambacho kinaripotiwa, lakini yeye mwenyewe aliwajibu na kuambia kwamba ameamua kumrudia Mungu wake na hata Yesu alikuja duniani kwa wale waovu. Sasa ameamua kubadilika sasa na kumrudia Mungu wake ili kuweza kumtangaza ulimwenguni kote ili watu waweze kumuelewa kupitia yeye ambaye watu wengi wamekuwa wakimzungumzia kwa kijamii kwamba hana muonekano wa kiuchungaji bwana, wala kuendesha kanisa bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa hiyo kijamii baada ya mwanadada Irene Uwoya the One Piece in Town kufungua kanisa ambalo linajulikana kwa jina la Friend of God Ministry bana. Na ikumbuka kwamba siku ya jana bwana, mwanadada Irene Uwoya kama nilivyokuambia hapo bwana, alikuwa amegawa Biblia hizo kwa wale waumini wake ambao watakuwa karibu naye kwenye kanisa lake hilo la Friend of God, na kusema kwamba watu waendelee kusoma neno la Mungu kwa sababu sasa hivi dunia inapoelekea pabaya, maovu yamekuwa mengi sana duniani, na hata yale ambayo tulikuwa tunayaona kipindi cha nyuma hivi sasa yamebadilika kutokana na muovu shetani bwana kuendelea kuwatawala sana. Kwa hiyo ameona ni bora sasa awaachie neno la Mungu ili watu waweze kumrudia Mungu kupitia yeye mwanadada huyo Irene Uwoya bwana. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kutoka kijamii baada ya mwanadada Irene Uwoya kuwashangaza watu mitandaoni baada ya kufungua kanisa lake linalojulikana kwa jina la Ministry of God. Wakati anaanza bwana, ilikuwa kama vile utani hivi, watu wakawa kama vile waamini hivi kwamba Irene Uwoya anaweza kweli kufungua kanisa, lakini hivi sasa kadri siku zinavyozidi kwenda bwana, watu wameanza kuelewa nini ambacho alikuwa akizungumza mwanadada huyu mpaka kufikia hatua sasa ya kutangaza jina la kanisa lake na kulipa jina hilo ambalo nimekuambia hapo mpenzi wangu wa media kwamba ni Friend of God Ministry bwana, ni kanisa fulani hivi ambalo linahitaji sasa waumini hivi sasa. Ni kanisa bado changa, kanisa bado jipya ambalo amelifungua mwanadada Irene Uwoya bwana. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa muda hiyo ya kijamii bwana. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii, baadhi ya mashabiki kumrushia maneno mwanadada Irene Uwoya the One Piece in Town baada ya kufungua kanisa la The Friend of God na kuonekana kwamba kama vile hana muonekano wa kuendesha kanisa. Unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Irene Uwoya kweli kinakubalika kwenye mienendo ya kidini kwa mtu ambaye ametoka kwenye muonekano ambao hauendani na mienendo ya kidini mpaka kubadilika kwenda kwenye mienendo ya kidini? Unahisi kwamba kanisa lake mwanadada Irene Uwoya litapata kweli wafuasi na waumini juu ya haya ambayo yanaendelea mtandao wa kijamii? Na unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Irene Uwoya, kwa upande wako wewe mpenzi wa Bongo Media, unamuunga mkono au upo pale kwa wale ambao wanazungumza kusema kwamba hawezi kuendana na ile kanisa kwa maana kwamba hana muonekano wa kanisa? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kanisa la mwanadada Irene Uwoya litafika mbali. Tutapitana na video. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe pia kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Jesse bana, ulikuwa nami unapofikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.